Miongoni mwa taarifa kubwa hivi sasa ambazo zinasambaa kwa kasi huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na taarifa ambayo inamhusisha kijana anayefahamika kwa majina ya Hussein Abdallah maarufu kama Mauzinde mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni mkazi wa maeneo ya Rahaleo wilaya Mjini Magharibi Unguja. Taarifa zinazosambaa hivi sasa ambazo zinamhusisha Mauzinde ni kwamba Mauzinde amefikwa na tukio baya la kukatwa masikio yake na watu wasiojulikana na kisha kumtelekeza katika hifadhi ya msitu uliopo maeneo ya Kibele. Na kama umekuwa ni mtumiaji mzuri wa mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka tayari umeshakutana na taarifa hii ambayo inamhusisha Mauzinde kukatwa masikio, au umeshakutana na picha mbalimbali ambazo zinasambaa huko mitandaoni zikimwonyesha Mauzinde akiwa amelala chini na sehemu ya kichwa chake kikiwa kimefungwa bandage na sehemu ya kichwa chake damu nyingi zikiwa zinamchirizika. Na yote ni kutokana na tukio ambalo limeweza kumkuta la kutekwa na watu wasiojulikana na kisha kumfanyia kitendo cha unyama. Na tukio hili linalomhusisha Mauzinde kutekwa na watu wasiojulikana limethibitishwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja, Kamanda Daniel Shila, wakati alipokuwa akiongea na vyombo vya habari, lakini hakuweka wazi chanzo cha kutekwa kwa Mauzinde, na amesema kwa sasa jeshi la polisi linaendelea kufanya upelelezi mkali ili kuwabaini wale wote ambao wamehusika kwenye tukio hili. Kwa taarifa mbalimbali na kusia usiache kuifuatilia Mshindo TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, pamoja na kufahamu taarifa za matukio mbalimbali kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.